Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Elizabeth Justin, natokea Moshono.
Amen.
Kipekee namshukuru Mungu kwa mambo aliyonitendea kupitia madhabahu hii. Nilikuwa na changamoto ya mtoto wangu wa pili anaitwa Karen. Alikuwa amepata shida ya elimu. Elimu yake ilikuwa ni mbaya sana. Alikuwa anashika namba 1 shuleni mpaka wakamfanya kama mwalimu. Lakini baada ya hapo akaanguka chini mpaka unamtafuta kwenye, yani ukitafuta ukitaka kuangalia watoto unamwangalia wa kwangu chini kabisa ndio mtafute. Akawa analala darasani nini na nini. Lakini baadaye walimu wakawa wananicheka, wakashindwa kuelewa kwamba huyu mtoto alikuwa na nafasi fulani. Lakini nikashindwa kuelewa kwa sababu hapo alikuwa amevushwa darasa moja kwa sababu ya elimu yake ilikuwa iko juu sana. Walipomvusha basi ndo hapo alipoanza kuanguka. Baada ya hapo
Aliguswa na nini?
Alikuwa elimu yake iko juu, alikuwa yuko kiwango cha juu sana kielimu. Yaani walimu wakamfanya kama mwalimu wenzao, wanamweka mpaka ofisini kwa walimu.
Aha. Ndio.
Lakini baada ya hapo wakamvusha mtoto darasa. Wakasema huyo hatufai kwenye hili darasa, kwa hiyo avushwe.
Wakamvusha.
Ikakubalika, akavushwa. Alipovushwa tu baba akaanza kuanguka mpaka chini. Yaani ukimtafuta kwenye listi ya watoto unamkuta chini kabisa. Basi akaanza kulala darasani hivyo hivyo, walimu wakawa wanaanza kunicheka. Yaani nikienda kwenye kuangalia maendeleo ya mtoto, walimu wote wanasema njoo muoneni mzazi wa Karen. Njoo muoneni mzazi wa Karen. Lakini baada ya hapo baba, yule mtoto nikaja baadaye nikamhamisha. Nikamhamisha shule.
Yaani ulipochekwa ukaona isiwe tabu ukamhamisha.
Nikaona kama vile napezeka. Ikawa mpaka baba yake yeye hataki kabisa yeye kwenda.
Aha.
Maana anasema ile aibu sasa ni yangu.
Ah. Aha.
Lakini baada ya hapo tukaja nikamhamisha shule. Baada ya kuhamisha shule vita haikuacha, ikaendelea vile vile. Lakini kuna siku moja baba yake alikuja mahali hapa. Wakati huo sasa ameshafika form 2.
Baba yake nani?
Baba yake Karen, mume wangu yani.
Baba yake mtoto. Aha.
Alipofika mahali hapa, yupo mahali hapa.
Yeye yuko wapi sasa hivi? Yuko hapa. Njoo. Aha.
Alipokuja baba yake hakuniambia anakuja kwenye madhabahu hii. Ila akasema naenda tu mahali ninapopajua, naenda kokote kule.
Aha.
Lakini na sisi, mimi na mtoto wangu Christian tukawa tumekaa magoti tumemwambia Mungu aende mahali sahihi. Maana alikuwa si mtu ambaye nampenda Mungu kivile. Nikamwambia Mungu naomba aende mahali sahihi. Naomba Mungu mkutanishe na madhabahu yenye nao nena yale ya kwako. Basi akaja mahali hapa. Baba hakuacha kumuinua. Mungu akaanza kumuonekania mahali hapa. Mungu alipoanza kumuonekania ukamuinua, ukamwambia simama. Kuna mauti naiona. Na naona kabisa kaburi limeshachimbwa. Huyu mtoto alikuwa ameshalemaa. Yaani amepata tatizo kuanzia kwenye kiuno kupeleka chini.
Alikuwa?
Yaani hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote. Kiasi kwamba anapelekwa na wheelchair darasani.
Aha.
Walikuwa wanatumia wheelchair shuleni kusukuma nayo.
Aha.
Lakini ikafika mahali sasa imekuwa tight kabisa.
Ah.
Wameshindwa, ameombewa imeshindikana. Hospitali nimempeleka kila mahali. Leo naambiwa ambulance imeshampeleka, imemchukua shuleni, imempeleka sehemu hospitali XMC, imempeleka wapi, imempeleka wapi. Lakini hakuna mafanikio. Siku moja wamempeleka na ambulance siku hiyo asubuhi, nikaenda kule XMC.
Ngoja. Nini kimetokea mpaka mtoto anakaa kwenye wheelchair?
Lile tatizo baba lililompata ambalo silijui kuanzia kwenye kiuno, yani kama vile amepata shida. Yani nikienda chooni nampeleka, nambeba mgongoni, nampeleka kwenye kuoga, na kila kitu namsaidia mimi. Hivi hivi akiwa form 3. Alikuwa form 3 hapo sasa.
Aha. Aha.
Lakini baada ya hapo baba yake ukamwambia, naona kaburi. Naona yani anazikwa muda si mrefu huyu mtoto, lakini simama. Ukamwombea baba. Kilichotokea kwa mtoto yule wakati unaomba hapa ilikuwa ni siku ya Jumapili. Alafu baadaye iliyopita iliendelea, akaja form 4 sasa. Form 4 ile wakati anataka kufanya mtihani akakataliwa kabisa, maana sasa hali ni mbaya, imekuja kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo anataka kufeli kabisa.
Aha.
Baadaye wakati umemwambia babake fanya ufanyavyo, ukamuone mtoto na mafuta, akapakwe na pia na ukaombea mahali hapa. Kuanzia saa ile ile Jumapili ulivyoomba kule shuleni, matroni akanipigia akaniambia mtoto wako ameanza kutembea mwenyewe. Wakati kutembea mwenyewe.
Ameanza? Yaani baada ya maombi hapa shuleni mtoto akaanza kutembea mwenyewe.
Yaani sio kwamba ulikuwa umemwombea wewe, walikuwa wamemwombea wengine, lakini ndio hivyo haikuwezekana. Ilikuwa tatizo linajirudia pale kwa pale. Lakini ulivyomwambia kwa ile mamlaka uliyoitumia mahali hapa.
Leo nitawapa siri. Pigia Yesu makofi.
Let a good clap for Jesus.
Glory.
Haleluya.
Hallelujah.
Aha.
Ulivyotumia ile mamlaka kwamba ninaamuru ule mtoto kuanzia saa hii 1 2 3. Yaani ule mtoto akaanza kutembea kule kule. Tukapigiwa simu saa hiyo hiyo nikiwa nyumbani mimi. Nikaambiwa mtoto anatembea, ameanza kutembea, na wakati alikuwa hawezi kabisa baba. Alikuwa anabebwa na wanafunzi wenzake wenye nguvu, wanabeba mgongoni, wanampeleka class, wanamrudisha hivyo hivyo. Lakini ni kwa kupitia madhabahu hii kwa kweli nimemuona Mungu. Yuko hapa mtoto wangu.
Yuko hapa?
Yuko hapa.
Yuko wapi?
Ongeza, ongeza makofi kwa Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Glory. Huyo hapo.
Hey. Habari yako?
Nzuri.
Ndio wewe? Eh?
Ndio mimi.
Wheelchair kabisa. Wah! Ongeza makofi kwa Yesu.
Glory to Jesus.
Mzee, vipi?
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amena, ilikuwaje? Ndio huyu alikuwa kwenye wheelchair?
Ndio huyo.
Ndio huyu.
Ndio.
Sasa imekuwaje?
Yaani hiyo siku nilikuja hapa ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kesho yake ndio anatakiwa afanye mtihani, lakini kutembea
Hebu mpe mic akusikie vizuri.
Kutembea alikuwa hawezi kutembea. Kwa hiyo Jumapili mimi nikaja tu hapa nikatafuta hii sehemu ambayo mpo, nikatafuta pikipiki nikaja. Ikawa unatoa mafuta hapa, mimi nikaja kwa imani nikachukua mafuta nikashika na madhabahu. Nikaenda nao mafuta shuleni.
Ukaenda na mafuta shuleni?
Ndio. Kwa kweli nilimkuta kwanza ni mzima huko shuleni baada ya maombi.
Glory to Master.
Wangapi wanahitaji kuona zaidi ya walivyo wao?
Oh yes, niko tayari.
Biblia inasema wazi.
Ndio.
Mkono wa Mungu sio mfupi.
Oh yes.
Hata ushindwe kuokoa. Yaani ametoka hapa hajafika mtu katembea.
Ndio baba. Na baada ya kufika pale shuleni, niliruhusiwa hiyo siku ya Jumatatu. Nikamuona nikampa yale mafuta. Na hajasoma vizuri hiyo form 4. Lakini alifaulu akapata division 2.
Amepata
division 2.
Mungu wa the
Pigia Yesu makofi.
Perfection.
Chezea Yesu wewe. Hebu sema hakuna uchawi.
Hakuna uchawi.
Wala uganga.
Wala uganga.
Ulioiba nyota.
Ulioiba nyota.
Utakaobakizwa leo.
Utakaobakizwa leo.
Popote walipo.
Popote walipo.
Mkono wa Bwana uwatembelee.
Mkono wa Bwana uwatembelee.
Sema wapigwe.
Wapigwe. Yeah. I love that.
Amefaulu.
Ndio baba.
Kutoka 0
Wala kusoma vizuri lakini amefaulu.
mpaka division 2.
Ndio baba.
Wow. Pe Yesu makofi kwa ajili yao.
Make a good clap for Jesus.
Sasa mnasemaje juu ya Yesu?
What are you saying concerning Jesus?
Heshima na utukufu tunamrudishia Yesu.
Wow. Hebu sema mkono wa Mungu.
Say God's hand.
We sema mkono wa Mungu.
Mkono wa Mungu.
Ushughulike na kitu chochote kilichonishinda siku ya leo.
Ushughulike na kitu chochote
That has conquered.
Pe Yesu Kristo makofi mazuri.
Glory to Master Jesus.
Ilikuwaje mpaka ukajikuta unakaa kwenye wheelchair?
You found yourself on a wheelchair.
Ilianza kwanza na mguu mmoja kuvimba kwenye goti. Ikawa inaniletea shida kwenye kutembea. Mpaka siku moja ikaja sana mguu wa pili ukawa hivyo hivyo.
Ikawa hivyo hivyo.
Ndio. Ndio nikashindwa kutembea miguu yote.
Miguu yote ukashindwa kutembea.
Ndio.
Lakini mimi naongea na baba yake namwambia naona roho ya mauti. Unaona kitu kama hicho?
Oh yes.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Tunahitaji kumpa Mungu nafasi ya kutawala mifumo yetu ya maisha.
Oh yes. Amen.
Kwa sababu mambo hayako kama tunavyo ona.
Yaona.
Lakini tukimpa Mungu nafasi, yeye hufanya mambo makubwa.
Amen.
Ngoja niliweke hili jambo sawa.
Oh yes.
Kwa sababu kati ya kitu ambacho katika maisha yangu sipendi kudharauliwa ni Injili. Wamesema mtoto ameombewa hajafanyaje?
Akupona.
Eh?
Akupona.
Ameombewa hajafanyaje?
Akupona.
Alikuwa anaombewa kwa jina la nani?
Karen huyo.
Alikuwa anaombewa kwa jina la Yesu, si ndio?
Ndio.
Lakini hajafanyaje?
Hajapona.
Wangapi wanahitaji solution?
How many need solution?
Pe Yesu makofi mazuri.
Oh yes.
Pasipo ufunuo wa Mungu unaweza ukaomba miaka 20 mpaka 30 na ukabaki vile ulivyo.
Yes.
Wangapi wanaelewa vizuri?
Very clear.
Huwezi kuzishinda nguvu za giza bila ufunuo wa nani? Wa Mungu. Kilichomponya ni ufunuo wa Kristo peke yake. Basi.
Glory to Jesus.
Ufunuo wa Kristo unaelekea kwenye point.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Na leo nataka nimkabidhi kwa Mungu aliyemrudisha.
Oh yes.
Jesus who has restored her.
Si ndio?
Ndio.
Eh?
Oh yes.
Akawe nyota.
Ndio.
Sio namba 2 huyu.
Oh yes.
Namba 1.
Ongeza makofi kwa Yesu. Double restoration.
Hallelujah.
Amen.
Namba
1.
Mimi ndio nasema huyu ni namba 1, sio namba 2.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Wewe baki hapo na mama na baba. Alafu tumalize mambo leo leo.
Let us wind up things today.
Yule anayeloga leo leo atajua hajui.
Whoever that They will know that they don't know.
Na mkabidhi kwa Mungu, alafu tunashughulika na anayetafuta nyota.
Ndio.
Deal with the one who has the star.
Naona makofi yamepungua, sijui hamtaki mchawi yapigwe.
Amalize.
Kiumbe chochote kinachotafuta watoto wako kufa wakati wewe uko hai, hicho kiumbe sio cha kuacha.
Ndio. Kabisa.
Ni cha kumaliza tu na yeye aondoke katika jina la Yesu.
Oh yes.
Pe Yesu makofi mazuri. Wewe umempeleka mtoto shule, unasubiri mtoto afaulu aje kukusaidia kesho, alafu mtu anamzima kwa manufaa yake. Atazimika yeye.
They'll be doomed.
Wewe utaendelea.
You will move.
Pe Yesu Kristo makofi mazuri.
Glory to Jehovah God.